Mungu wa mbingu na nchi, e Mungu uliye pendo katikati ya maisha yetu, Mungu unayetupenda e Bwana, tunakushukuru kwa wema wako na fadhili zako nyingi e Bwana, ambazo Mungu unaendelea kuziachilia katikati yetu Bwana kila itwapo leo. Tunakushukuru e Mungu tunapokwenda kuzungumza neno lako e Bwana, zungumza nasi e Bwana kupitia katika ibada hii e Bwana. Tunaalika nguvu na uwezo wa mamlaka yako Bwana. Sema e Mungu katikati yetu Mungu, ili tukaendelee kuona neema yako na upendo wako Bwana katikati yetu. Tukuze Mungu jina lako, kwa sababu Mungu utatuhudumia e Bwana. Walio wagonjwa na wenye shida mbalimbali e Bwana, walioko katika ibada hii e Mungu, endelea kukutana nao e Bwana na kuachilia uponyaji katikati yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Maana wewe ni Mungu mwenye nguvu e Bwana. Mahali wanaposimama watu wawili au watatu, wewe Mungu unakuwa pamoja nao, unasikiliza sala za watoto wako Bwana. Nasi tuko mahali hapa Mungu, tunakuhitaji Mungu atuhudumie katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naomba uketi kwa ajili ya utukufu wa Bwana.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Yes.
Hallelujah.
Ongeza makofi na vigelegele kwa ajili ya Bwana. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Upendo wa Mungu katikati yetu ndilo wazo kuu ambalo kanisa la Anglican Tanzania, jimbo la Tanzania, wanalitafakari. Na siku ya leo ni siku yetu muhimu pia ya kuzindua vifurushi vya mavuno. Tunapozungumza juu ya upendo wa Mungu, ni kwa yale ambayo tunaendelea kuona Mungu anayoyatenda katikati yetu. Upendo wa Mungu katikati yetu. Unaposoma ule mstari wetu wa kiinjilisti ambao ninaamini kila mwanakipaimara aliye na kipaimara aliyoko hapa, ukimwamsha usiku wa manane, mwambie asema Injili ya Yohana 3:16, ataweza kukwambia. Kama yuko hapa ambaye hajui Injili ya Yohana 3:16 inazungumza nini, tafadhali anza kuhudhuria mafundisho ya kipaimara. Bwana asifiwe. Kwa sababu Injili ya Yohana 3:16 inaonyesha namna ambavyo Mungu aliupenda ulimwengu kiasi ambacho akamtoa mwanawe kipekee Yesu Kristo ili aje duniani kutukomboa sisi tuliokuwa wenye dhambi. Kama Mungu anaonyesha upendo wa namna hiyo, na sisi kanisa la leo na wana wa Mungu tunahitaji kuonyesha upendo kwa Mungu wetu, lakini si kwa Mungu wetu tu peke yake, na kuonyesha upendo katikati ya familia zetu. Kuna watu wako hapa hata kwenye familia zao hawana upendo katikati yao. Nimeona kwenye mitandao watu wa CRDB wanasema kitu ambacho kilinipa nafasi ya kutafakari kwamba bilioni 3.6, maana yake ni kama bilioni 3 na milioni 600 zimepotea. Hizo fedha ziliwekezwa kwenye mabenki yao, lakini hazina watu. Bwana Yesu asifiwe. Si kama unanielewa, hazina watu. Kwa hiyo nikaanza kutafakari hapo kwamba watu walioweka hizi fedha ni watu gani? Zimetoka mbinguni au zimetoka wapi? Maana yake kuna watu wana pesa Anakufa, zile pesa ziko kwenye mfuko ambao familia hawajui. Yaani baba unamiliki akaunti ambao mama hajui. Ikitokea ukafa ghafla, zile pesa zinapotea, sio faida hata kwa watoto. Lakini unasema kuna watu wanazo hisa watu 5,000 na zaidi, ambazo zile hisa wenye nazo hawajulikani. Yaani kuna mtu inawezekana kama uko hapa unazo fedha ambazo mama hata hajui, au mama uko hapa unamiliki fedha ambazo baba hata hajui. Hizo fedha ukifa hazina faida kwa familia. Swali la kujiuliza, Mungu aliupenda ulimwengu akamtuma Yesu ulimwenguni akafa kwa ajili yetu sisi wanadamu. Unaonyesha upendo namna gani kwa familia ikiwa kuna mali zingine familia hata hawajui? Kuna mtu anaanzisha ujenzi mahali, familia haijui. Ana nyumba mahali, familia hata hawajui. Ikitokea Mungu akayachukua maisha yake ghafla, familia wanabaki wanahangaika, hali wakati baba au mama alikuwa nazo mali. Swali la kujiuliza, je, huo ndio upendo ambao tunapaswa kuonyesha kwa namna ambavyo Mungu alitupenda akamtoa mwanawe wa pekee? Wale ambao tuko hapa tunamiliki akaunti ambazo familia zetu hawajui, hebu tunyoshe mikono. Hawapo eh? Wapo hawapo? Wapo, si ndio? Kuna mtu anamiliki hata akaunti kwenye simu yake, hata password ya hiyo line mama hata haijui. Anamiliki akaunti ya benki, ana kadi za CRDB na NMB, lakini hata namba ya simu mama hata hajui. Kweli hapo tumekwisha kuambatana wote au tunadanganyana? Mtu mwingine anapokea mshahara ni mama, baba hajui mama anapokea kiasi gani kwa mwezi. Ikifika matumizi, mama anaomba matumizi na wakati ametoka kupokea. Sasa pesa zile za mama zinafanya kazi gani? Na mwingine ana fedha nyingi kule kwenye vikoba, kwenye chama, lakini baba hata hajui ana fedha kiasi gani kule kwenye chama. Nikaona ugomvi mwingine wa baba na mama. Yule baba anasema, nimekuwa nikimwachia mke wangu shilingi 10,000 kila siku. Tuna watoto wawili wadogo. Kila siku naacha shilingi 10,000 ndani. Unga umo na mkaa umo na mchele umo. Lakini nimeshangaa leo nimetoka kazini nakuta mama anasimangwa na jirani kwamba huyu mama amekuwa omba omba. Kila mimi nikienda kazini anasema mume wako hakuachiagi fedha. Akasema ikaniumiza sana moyo. Kila siku namwachia shilingi 10,000. Nilipokuja kuuliza, tumekaa ndani na mama, imekuwaje ile fedha nayokuachia haitoshi niongeze? Kumbe ile fedha anapeleka kwenye mchezo. Anapeleka kwenye mchezo. Hafu baba hata huo mchezo hata haujui. Sasa kama kweli tumeambatana, fedha yangu na fedha ya kwako ni za kwetu wote. Au tuna ule msemo unaosema changu ni changu, chako ni chako. Maana hiyo sio ndoa. Kama ni ndoa, tumekubaliana kwamba tumependana, tunataka kujenga mji. Tukipata fedha mwisho wa mwezi, mimi nikipokea, wewe ukipokea, tuweke hapa. Alafu tujue mahitaji tulionao ni nini na nini. Kama haufanyi hivyo, ninaanza kukuhisi kwamba una mchepuko mahali. Kwa sababu mama akijua unapokea 500,000, unapokea 600,000, alafu nyumbani unaleta 200,000, Kuna nyumba ndogo, si ndio? Naona watu wanakasirika, wataninyima hela za mavuno. Naomba nihamie kwenye somo la mavuno. Bwana asifiwe. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Mavuno. Nataka nizungumzie mavuno, tutoke huko watu wa Mungu. Sije mkaninyima hela za mavuno. Kitabu Biblia inazungumza juu ya mavuno, utaratibu ambao ni utaratibu wa kimungu, si utaratibu wa kanisa. Mavuno, tunapozungumza mavuno ni utaratibu wa kimungu, wala sio utaratibu wa kanisa. Na katika Biblia hakuna ambaye ilifika siku ya mavuno akaacha kuhudhuria zile sherehe za mavuno, na zilikuwa ni sherehe kubwa sana, na kulikuwa kuna baraka nyingi ambazo Mungu ameziahidi kwa watu wale ambao wanamtolea shukrani ya mavuno. Naomba tuanze na kitabu cha Kutoka sura ya 34. Kutoka 34. Naomba nianze ule mstari wa 21, unasema hivi. Wewe kwa muda wako unaweza kusoma kuanzia mstari wa 5. Anasema hivi, mstari wa 21. Utafanya kazi siku 6, lakini katika siku ya 7 utapumzika, wakati wa kulima shamba na wakati wa kuvuna pia utapumzika. Nawe utaitunza sikukuu ya majuma, nayo ni ya malimbuko ya mavuno ya ngano, na sikukuu ya kukusanya vitu mwisho wa mwaka. Wasomaji wa Biblia tunafahamu kalenda ya zamani ilikuwa na miezi 13. Haikuwa na miezi 12 kama ilivyo leo. Ilikuwa na miezi 13. Na wana wa Israeli waliweza kuadhimisha sikukuu ya mavuno siku ya 50 baada ya kusherehekea sikukuu ya Pasaka. Kwa walihesabu majuma 7, alafu ile siku ya 50 ni siku ambayo waliweza kukusanyika mahali pamoja wakitoa sadaka zao za mavuno siku ya 50. Kwa wasomaji wa Biblia, ukisoma kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2, Biblia inasema siku ile ya Pentekoste, siku ya 50 baada ya kusherehekea sikukuu za Pasaka, ndipo Mungu akaachilia nguvu ya Roho Mtakatifu katikati yao katika siku ambayo walikuwa wanasherehekea sikukuu ya mavuno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa leo tunapoanza kusherehekea sikukuu ya mavuno, kwa hatuzungumzi kama utaratibu wa kanisa, bali tunazungumza juu ya utaratibu wa kimungu juu ya mavuno. Ule mstari wa 24 anasema kwenye kitabu hicho cha Kutoka 34, kwa kuwa mimi nitazitupa nje taifa za watu mbele yako na kupanua mipaka yako, wala hapana mtu yeyote atakayeitamani nchi yako hapo utakapokwea kwenda kuhudhuria mbele za Bwana Mungu wako mara tatu kila mwaka. Usogeze sadaka yangu pamoja na mkate uliotiwa chachu. Hiyo sadaka ya sikukuu ya Pasaka haitatikiswa hata asubuhi. Ule mstari wa 26. Vitu vya kwanza vya malimbuko ya nchi yako utavileta utavitia ndani ya nyumba ya Bwana Mungu wako. Usimtokose mwanambuzi katika wazao wa wanyama wako. Walianza na kutoa sadaka ya malimbuko, ambayo leo sadaka ya malimbuko tunaweza tukasema ni mazao yale ya kwanza. Wengine wanafahamu mazao yale ya kwanza, akipanda shamba la mahindi, akipanda shamba la mpunga, yale mazao ya kwanza kukomaa anayatoa kama sadaka ya malimbuko kwa Bwana. Sasa hapa anazungumza juu ya sadaka hizo, namna ambavyo wana wa Israeli walikuwa wakimtolea Mungu kwa moyo wa shukrani, kwa moyo wa kupenda. Juzi nilimshangaa Mungu, mtu mmoja tumekwenda kwake, Anasema kwa kweli mimi ni mshirika wa kanisa la Anglikana hapo Igogo. Mara ya mwisho nimeabudu hapo wakati wa mchungaji George Chitalasita. Ndio mara ya mwisho. Nasema na mchungaji George Chitalasita ndiye aliyenibatiza mimi. Yule mtu wa Mungu tulipomshirikisha swala hili la mavuno akasema na mimi na familia yangu naungana na kanisa la Mungu na ninaahidi kuanza kuja kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Ongeza makofi na vigelegele. Naanza kuja kanisani, nami pia nitaachilia sadaka yangu. Tena naweka nadhiri ya kutoa shilingi 50,000 na hii hapa nendeni nayo, napunguza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu ana moyo wa kupenda kwa ajili ya kulijenga kanisa la Mungu. Sasa kitabu cha Kumbukumbu sura ya 16 ule mstari wa 9 nazungumza hivi. Kumbukumbu la Torati sura ya 16 mstari wa 9. Jihesabie majuma 7 tangu wakati uanzao kutia mundu katika mmea. Utaanza kuhesabu majuma 7. Nawe siku ya majuma umfanyie Bwana Mungu wako kwa kutoa sadaka ya hiari ya mkono wako utakayotoa kwa kadiri akubarikivyo Bwana Mungu wako. Nawe utafurahi mbele za Bwana Mungu wako, nawe na mwana wako na binti yako na mtumwa wako na mjakazi wako na Mlawi aliye ndani ya malango yako na mgeni na yatima na mjane aliyefiwa mumewe walio katikati ya malango. Na mahali atakapochagua Bwana Mungu apakalishe jina lako. Nawe kumbuka kwamba ulikuwa mtumwa huko Misri, na tena zishike amri hizi kwa kuzifanya. Kwa anasema watajihesabia majuma 7 baada ya siku hiyo ya Pasaka, halafu ndipo watakapoenda kuadhimisha sikukuu ya mavuno, kila mmoja mwaka kwa mwaka, na kila mmoja alikuwa anabarikiwa kwa kadiri vile ambavyo anamtolea Bwana Mungu. Anasema kwenye kitabu kile cha Wakorintho wa pili sura ya 9, Wakorintho wa pili sura ya 9 ule mstari wa 6, anazungumza namna ambavyo kila mtu atende kwa jinsi alivyokusudia moyoni mwake, sio kwa kulazimishwa, bali kwa hiari, kama Mungu atakavyo. Korintho wa pili sura ile ya 9 mstari wa 6 ndipo anasema hivi: lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Anasema na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Tunapotoa sadaka ya mavuno, ni sadaka ambayo tunaonyesha kumshukuru Mungu. Mtu mmoja anasema mjini huwa hatulimi, lakini mavuno yetu yanatoka mfukoni kupitia zile kazi ambazo tunazifanya, ndipo tunapata neema ya kumtolea mavuno. Ametubariki. Fikiria wewe una kazi, fikiria huko mjini unakutana na watu wangapi wanaokuja ofisini kwenu wamebeba bahasha wanatafuta kazi. Kwa nini sio miongoni mwa hao ambao wanatembea asubuhi hata jioni, wengine mpaka dara zimetoboka toboka, maana wanazunguka wanatafuta ajira, imekosekana, lakini Mungu amekupa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaposema shukrani ya mavuno, ndipo nasema kila mtu atende kama alivyokusudia moyoni. Na mwandishi wa kitabu cha Wakorintho anasema apandaye haba anavuna haba. Maana yake ni kama Mungu anatuonyesha kwamba kwa namna ambavyo tunatoa shukrani ya mavuno ndipo tunayaandaa mavuno yetu shambani. Siku moja nikaenda kanisa moja huko Dayosisi ya Mara, kijiji kimoja kinaitwa kijiji fulani cha Rwamkoma. Wamenialika kwa siku ya mavuno. Mwaka ule wamevuna mahindi sana, mengi mengi sana, alafu wameshawatangazia wameleta. Kilichonishangaza, Kuna mtu alikuwa amevuna gunia 15 lakini ameleta chipu. Kule hizi ndoo ndogo sisi tunaita vindoo vidogo, wao wanaita kichipu. Kwa gunia 15 ameleta kichipu cha mahindi. Anakuja kumshukuru Mungu kwamba naye Mungu amembariki, sasa naye amemletea sadaka kwa Bwana. Nilipoanza kufundisha somo la mavuno nikasema hiki tunachokitoa hapa leo ni sawa tunayaandaa mavuno yetu ya mwaka ujao. Kwa sasa vile unavyotoa ndivyo Mungu atakavyokujalia kwa mwaka ujao. Ulipofika muda wa kuwaita watu mbele, nimemaliza kuhubiri, tunaita watu hawaji. Alafu mchungaji anaanza kuona watu wanatoka, watu wanatoka, watu wanatoka. Kumbe somo limewagusa, wameenda kuleta mavuno rasmi kanisani. Sio kwa mara ya kwanza zikapatikana gunia 17 za mahindi. Manake walikuwa wanatoa, lakini walikuwa wanatoa kama desturi. Unapotoa sadaka usitoe kama desturi. Kuna watu wanatoa sadaka kama mchango au kama desturi au kwa mazoea. Mtu mmoja anasema leo tutakuwa na sadaka mbili. Kuna sadaka ya ubatizo, kuna sadaka ya shukrani ya ushirika mtakatifu na sadaka ya kawaida. Hakunaga sadaka ya kawaida mbele za Bwana. Kitu kikishaitwa cha kawaida hakina umuhimu, ni cha kawaida. Hakuna sadaka ya kawaida mbele za Bwana inayomgusa Mungu. Sadaka inayomgusa Mungu sio sadaka ya kawaida, ni sadaka ile ambayo umeitoa hata moyo wako unajua hii inayomtolea Bwana kweli ni sadaka ambayo inamgusa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Au ninyi mnatoaga sadaka ya kawaida? Sadaka ya kawaida kwa Bwana haipo. Tunatoa sadaka kwa lengo la kumgusa Mungu, ili sadaka zile tunazozitoa ili Mungu aonyeshe namna ya kutubariki katikati ya maisha yetu. Kwa hiyo tunapotoa sadaka za mavuno leo, wengine wanaweza kuanza kutoa leo, wengine wanaweza wakaweka nadhiri zao leo na kusema kwamba mimi nataka Mungu anijalie kwa mwaka huu katika miezi hii mitatu nimtolee Bwana mavuno katika kazi ya mikono yangu. Na unapotoa, tamkia sadaka hiyo unayoitoa kwa Mungu. Wale wanaokwenda kwa waganga wa kienyeji mlioko hapa, hebu wale wanaoenda kwa waganga wa kienyeji mlioko hapa, nyosha mkono. Hawapo. Wale ambao wanakwendaga kwa waganga wa kienyeji, wanapopeleka sadaka kule, mganga anamwambia sadaka hii unataka ifanye nini? Kwa anaweka kama anatoa sadaka ile kwa ajili ya watoto wake au kwa ajili ya familia yake, anahakikisha amewataja wale watoto wake wote kwamba nataka kupitia sadaka hii nifanyiwe 1 2 3. Huko ni kwa waganga. Kwa tunapotoa sadaka kwa Mungu ni lazima tumwambie Mungu, sadaka hii naitoa kwako. Angalia, huyu mume uliyonipa hakuwa mlevi, sasa amekuwa ni mlevi, ananipiga usiku. Wale wa baba mnaopiga wake zenu mlioko hapa, nyosheni mikono. Hawapo. Anasema ananipiga usiku. Sasa natoa sadaka hii. Kuanzia leo sitaki awe ananipiga. Kuanzia leo sitaki kwanza awe mlevi. Anza kuitamkia sadaka hiyo ambayo unatoa kwa Bwana, alafu mwachie Mungu ashughulike na huyo baba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sadaka inatoa majibu kwa yule mtu ambaye anatoa kwa moyo wa kupenda, hatoi kwa moyo wa kusukumwa. Tunataka sisi sote, wote tulioko hapa tunafahamu kwamba kanisa letu tulio nalo ni dogo. Sadaka yetu ya mavuno tumeielekeza kwa ajili ya kujenga kanisa la Mungu. Wale ambao tulikuwepo Jumapili, mmoja anasema nilipokaa mahali nilipokuwa nimekaa tulikuwa tumebanana. Kwa niliamua kutoka kabla tujamaliza hata ibada. Tumebanana. Sasa nikamwambia leo jitahidi kuwepo kanisani. Namshukuru Mungu pia nilimuona yupo. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Kile kitabu cha Wafalme wa Pili, kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 6, Biblia inasema wana wa manabii Walipoona mahali ambapo wanafanyia ibada hapawatoshi, pamekuwa padogo, walimwambia Elisha mtumishi wa Mungu, Wafalme wa Pili sura ya 6. Walimwambia Elisha mtumishi wa Mungu, tazama mahali hapa tulipo ni padogo, twendeni huko Yordani, tunakuomba tukakate miti kwa ajili ya kuijenga nyumba ya Bwana. Kwa wakamwomba mtumishi wao kwamba tafadhali tunaomba utembee pamoja nasi. Sasa walipokwenda kukata ile miti ya kujenga nyumba ya Bwana, Biblia inasema mmoja katikati yao akaliazima shoka la kwenda kukatia mti, akaazima kwa ajili yake. Walipokwenda wakakata miti, wakakata miti kule mtoni, wakati wanakata kile chuma cha shoka kikadondoka kwenye maji. Ni mto mkubwa. Yule bwana akaanza kuwaza, tunafanyaje? Inawezekana hakuwa na fedha, inawezekana hakuwa na mfuko, kwamba hiki chombo kilichopotea tutakinunua. Kwa akaenda kumwambia mtumishi wa Bwana Elisha kwamba kile chombo ambacho tulikuwa tumekiazima kimeanguka kwenye maji, kimezama. Elisha alimwambia, kimeangukia wapi? Akasema kimeangukia hapa. Akamwambia, chukua mti alafu urushe pale ambapo kimeangukia. Kwa akakata mti wa jani akarusha pale ambapo kilikuwa kimeangukia, alafu kile chombo kikaelea juu. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Kwa nini? Chombo kimeelea, watu wale wameenda kufanya kazi ya Mungu. Na kwa sababu wameenda kufanya kazi ya Mungu, kuna uharibifu umetokea. Mungu alikuwa pamoja nao katikati yao. Wanapofanya ile kazi ya Mungu alikuwa pamoja nao katikati yao. Kwa tunapotoa sadaka leo ya mavuno, yawezekana ukaangalia mazingira ulionayo kweli ni magumu sana, lakini mwambie Mungu, tunapotaka kujenga hii silaha, nahitaji sadaka yangu iwemo. Nahitaji sadaka yangu iwemo. Kwa kiasi kile ambacho nakitoa, uwe na uhakika kwamba leo hauna, lakini kwa sababu unamtanguliza Bwana, ninaamini Mungu atakujalia. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tumalizie kile kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura 29 ule mstari wa 6. Nyakati wa Kwanza sura 29 ule mstari wa 6, alafu tutakwenda kusoma ule mstari wa 12. Biblia inasema hivi, Nyakati wa Kwanza 29 mstari wa 6. Ndipo wakuu wa mbari za baba na wakuu wa kabila za Israeli na maakida maelfu na mamia pamoja na wasimamizi wa kazi za mfalme wakajitoa kwa hiari yao, nao wakatoa kwa ajili ya utumishi wa nyumba ya Mungu dhahabu ya talanta na 5,000 na dekonia 10,000 na fedha talanta 10,000 na shaba talanta 14,000 na chuma talanta 100,000. Mstari wa 9 anasema, ndipo hao watu wakafurahi kwa sababu wametoa kwa hiari yao wenyewe, kwa sababu ya ukamilifu wa moyo kwa hiari yao wenyewe wamemtolea Bwana. Na mfalme Daudi naye akafurahi kwa furaha kuu. Mstari wa 12 unasema, utajiri na heshima kutoka kwako wewe, nawe watawala juu ya vyote, na mkononi mwako mna uweza, mna nguvu, tena mkononi mwako mna kutukuzwa na kuwawezesha wote. Wanaenda wanafanya changizo la kujenga hekalu la Yerusalemu. Biblia inasema walipofika ule muda wa kutoa, kila mmoja anasimama anatoa. Biblia inasema wote wakatoa kwa furaha yao, kwa furaha yao wenyewe wametoa kwa hiari yao. Mtu mmoja juzi akasema, namshukuru Mungu sana, nimeona sadaka yangu sasa. Tunaabudu naye hapa. Akasema, namshukuru Mungu sasa, nimeona sadaka yangu sasa. Anasema nimeabudu hapo miaka mingi, lakini sasa nasema nimeona sadaka yangu sasa. Amefika kanisani akaona namna ambavyo kazi ya Mungu imefanyika. Akasema hata kwenye vifurushi Hivi vya mavuno, hata msingenipigia simu, ningesikia tu, ningetoa mimi mwenyewe. Maana tunataka watu ambao wanatoa kwa hiari yao wenyewe. Pigie makofi ya shangwe Bwana Yesu. Sasa naomba nikuulize swali kwamba tunaenda kuweka nadhiri, Roho Mtakatifu anakuambiaje? Anakuambia weka nini kwa ajili ya kazi ya Mungu? Anakuambia toa nini kwa ajili ya kazi ya Mungu? Umesikia mtu mmoja anasema, kwa kuwa na mimi natamani kushiriki baraka hizi, hiyo milioni 3 ambao mlikuwa mmeweka kwa ajili ya kuleta malingo, niachieni mimi, nitasapoti hapa. Haabudu hapa. Hebu mpige Yesu makofi na vigelegele juu ya jambo hili. Haabudu hapa, lakini anawiwa kwamba na mimi kwa sababu ni kazi ya Mungu niungane na watumishi wa Bwana, kwa sababu nimeona yale matendo makuu ambayo Mungu amefanya katikati yenu, nami naweka baraka, na mimi naweka sadaka yangu ili na mimi niweze kuchota baraka za Bwana. Sasa moyo wako unakuambia nini? Inawezekana kabisa hujamaliza kifurushi kile cha ujenzi kilichopita. Mtu mmoja tulikwenda juzi akatuambia, kwa nini sijamaliza kifurushi cha ujenzi kilichopita? Tulikuwa tuna mambo mengi, lakini ninaahidi mwezi huu wa sita tulio nao nitamaliza, na mimi niandike kwenye kifurushi hiki cha mavuno. Sitaki kubaki nyuma. Vidole hivi viko vitano lakini havilingani. Ndio maana kuna mtu anaahidi 100,000, kuna mtu anaahidi 50,000, kuna mtu anaahidi 80,000. Kila mmoja atabarikiwa kwa namna ambavyo anamtolea nani? Bwana. Kuna vitu Mungu ametupa. Kuna vitu Mungu ametupa. Sisi ni mawakili wa Bwana. Kuna vitu Mungu ametupa kama mawakili wa Bwana ili tuvitunze kwa niaba yake. Fedha na dhahabu vyote ni mali ya nani? Ni mali ya Bwana. Sisi ni matajiri mbele za Mungu, sio maskini. Kuna mtu hakubali kama yeye ni tajiri. Sisi sote tulioko hapa ni matajiri. Hebu sema mimi ni tajiri. Mimi ni tajiri. Umaskini wetu huu unaanzia hapa kwamba umelinganishwa na nani? Yaani wote ni matajiri isipokuwa tumelinganishwa na nani? Tunazidiana tu. Kwa sababu tunazidiana, tunatamani mbele za Bwana leo tunapoenda kuweka agano kwa Mungu, tumwambie Mungu atuwezeshe. Tutoe kama wana wa Israeli walivyotoa. Biblia inasema kila mmoja akatoa kwa moyo wa kupenda. Naomba usimame kwa miguu yako. Niombe kwa ajili yako.
Nasi kiapitwa sauti yako safiri Bwana.
Ni majira ya kujenga nyumba yako. Ile Hagai anasema pandeni mlimani mkakate miti ili tujenge nyumba ya Bwana. Na wale watu wa Mungu walipanda milimani wakaenda kukata miti kwa ajili ya kuijenga nyumba ya kwako. Hagai anasema watu walikwenda mlimani, na sasa Bwana, watu wako Bwana wako tayari kwa ajili ya kulijenga kanisa lako. Wako tayari e Mungu kuonyesha utii mbele zako. Wako tayari e Bwana kuonyesha namna gani wanalipenda jina lako, wanakupenda e Mungu kwa moyo wake wote. E Bwana, uwasaidie Bwana watumishi wako hawa ambao Bwana wanaenda kuweka nadhiri zao siku ya leo. E Bwana, kila mmoja e Bwana anayesimama na kuweka nadhiri mbele zako Bwana Mungu wa mbingu na nchi, ukasimame pamoja naye ukimwezesha Bwana mtumishi wako chochote anachotamka kwa ajili ya kuifanya kazi yako. E Mungu wa mbingu na nchi, ukamjalie mtumishi wako Bwana. Asante kwa hatua ya kwanza ambayo Mungu tumefanya. Kile kiasi ambacho tumekipata ni wewe Mungu umefanya. Sisi Bwana tunapungua, bali wewe Mungu kainuliwe. Na hata sasa Bwana tuendelea kupungua mbele zako ili Mungu kaendelee kuinuliwa Bwana. Tazama watumishi wako hawa, kazi wanazozifanya ndizo zinazofanya mambo haya Bwana. Nami naomba Mungu kila mmoja Mungu ukaibariki kazi yake, ukabariki familia yake, mkinge na roho za magonjwa na chochote kinachoweza kuinuka Bwana, adui akakiinua katika malango ya watoto wako ili kikachukua sehemu ya mali ambayo amekuwa ameahidi kwa ajili ya kazi yako. Tusaidie Bwana watumishi wako katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Sifa kwako, yapa sifa kwako,